Bwana, kama unavyojua siku ya jana Diamond Platnumz alifanya uzinduzi wa video za nyimbo zake ambazo zipo kwenye EP yake inayoenda kwa jina la 4. 4 ni EP ambayo ina nyimbo 10. Sasa unavyojua Diamond Platnumz ni msanii ambaye anasimamia wasanii wenzake kama Zuchu, Lavalava, Mbosso pamoja na Rayvanny. Ila hapo awali alikuwaga na wasanii wawili ambao washaondoka na kwenda kujitegemea wenyewe kama Rich Mavoko na Harmonize. Sasa bwana Harmonize aliamua kuvunja ukimya na kumpigia simu bosi wake wa zamani na kumpa ongera na kumwambia kwamba kwa kazi nzuri, kwa album kali na pia kufanya uzinduzi kama ule. Na tukwambia tu mwanzoni kulikuwa na sitofahamu ambazo zilileta uhasama kati yao za hapo hapa na pale. Sasa bwana Harmonize akaamua huu uhasama ambao ulitokea labda milioni 500 zile ambazo jamaa alikuwa anadai ama kutoongea majungu mtandaoni, lakini pale ambapo mazuri yanapohitajika kusifiwa basi acha tuyasifie. Akaamua kuvunja ukimya, akamcheki bwana bosi wake wa zamani, hey bro, mambo vipi? Hivyo kama ilivyokuwa kwamba hongera hongera hivyo na hivyo, 1 2 3. Na Diamond Platnumz ndani alivyokuwa anahojiwa akaongea kwamba jamani, hizi nyimbo tuzisupport hata kama mtu kikohoa, ile kikohozi cha Harmonize ka ka, alafu akasema tu support, amjui nyimbo inafika wapi. Umeona issue kama hivyo. So tunaona kwamba hivi katikati kwamba Harmonize anaamua kuvunja ukimya na wasimu wake kwamba alifanya ngoma na Alikiba na right now akampigia simu Diamond Platnumz. Sasa je, mambo yanavyokuwa ni hivi hivi ama au atugizia danganya toto kama hivyo kutupotezea ile mambo yake yanyoke. Endelea kufuata Bongo Trend ili upate update zote zinazoendelea ndani na nje ya Tanzania. Usisahau kuminya kikengele hapo pembeni huo kwanza kupata update zote zinazoendelea.